Akaanza kutabiri, ingawa alikuwa sio nabii. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona ule mstari wa 9, Biblia inasema ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo. Hebu angalia neno moyo. Nimesema nguvu za Roho Mtakatifu zinaleta mageuzi. Mageuzi ni nini? Ni mabadiliko. Ni hatua ya kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa huyu tunaona Mungu anabadilisha moyo wake. Maana yake anamwondolea moyo wa kawaida aliyokuwa nao, anaachilia moyo wa kiungu ndani ya huyu Sauli. Na Biblia inasema akaanza kutabiri. Kinachonifurahisha ni kwamba alipokutana na wale manabii, na yeye alianza kutabiri pamoja na manabii. Mungu akukutanishe na watu ambao wamebeba majibu yako, mtakaofanana nao. Nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yako na ndani yako, zinakusaidia kuconnect na watu ambao mnatembea kwenye njia moja. Narudia tena, nasema hivi, nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwezesha wewe kukuunganisha na watu sahihi waliobeba majibu yako, mtakaoweza kutembea pamoja. Narudia tena hivi, ukikutana na mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kusababisha majibu, huyo mtu ukikutana naye kama ni kibiashara, utapata akili za kufanya biashara na utainuka kibiashara. Ukikutana na mtu kama huyo ambaye Mungu amemwandaa, kama ni kijana au binti anatafuta mwenzi, atakuunganisha na yule mwenzi ambaye hatakuwa msalaba kwenye maisha yako. Ukikutana na mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kutembea na wewe kwa ajili ya kusababisha majibu yako, kama ulikuwa unapitia shida uone majibu, atakuwa mshauri mzuri kwako, atakuongoza, atakuelekeza, ghafla unajikuta umevuka. Bila nguvu za Roho Mtakatifu, wapendwa, ni vigumu kutambua mtu aliye sahihi kwenye maisha yako. Muulize jirani yako, ni nani aliye kwenye maisha yako? Ni nani rafiki yako? Ni nani unaotembea nao kwenye njia moja? Biblia inasema watu wawili watakwendaje wasipopatana? Waswahili wanasema ng'ombe mwizi akitembea na ng'ombe ambaye haibi, anamfundisha, wote wanafanya nini? Wanakuwa wezi. Kumbe na vitu vya kiroho viko hivyo. Ukiwa na nguvu za kimungu zinakuunganisha na mtu ambaye yuko kama wewe, ambaye anahitaji kama lako na ana majibu. Na wakati mtakutana na mtu kama huyo, mtatembea pamoja na kile ulichokitaka kitafanikiwa. Lakini kama ni huduma utainuka, kama ni kuvuka utavuka, kwa sababu unakutana na mtu sahihi mwenye majibu yako.